Mamlaka ya mapato mkoani Mtwara wakati wakiazimisha wiki ya mlipa kodi wameendelea na operesheni ya kuwafungia baadhi ya wafanyabiashara wasiotumia mashine za risiti za kielektroniki EFD. Akizungumza meneja msaidizi upande wa ukaguzi Patrick Mateni amesema operesheni hiyo ni endelevu mpaka Machi 12. Waliofungiwa wengi wao ni maduka ya kuuzia simu.
Hili ni endelevu. Tunavyofunga sio kwamba tunafunga tu bila sababu. Kwanza tunafunga kutokana na kwamba huyo mteja mlipa kodi aidha anadaiwa au amekiuka taratibu za sheria za kodi. Kila mteja alikuwa na matatizo kwenye masuala yake ya kodi. Kwa hiyo masuala yale ndio yanapelekea kumfunga. Na hii tunatumia sheria ya usimamizi wa kodi ndio inatupa mamlaka ya kufanya hivi. Na sasa hivi nazungumza, kuna wenzangu wako mtaani na wanaendelea kufunga. Kwa sababu tukikuelimisha unatakiwa kufanya moja mbili tatu ili kuweza kwenda masuala yako ya kodi yako yakae sawa. Wewe hutaki kufuata hizo taratibu za kisheria, basi inabidi ili usije ukawavunja moyo na wengine wanaofuata sheria za kodi.
Na elimu kwa mlipa kodi ni kitu ambacho kimeleta faida kwa upande wa TRA kwa sababu elimu hii imeweza kumfikia mlipa kodi. Vile vile watu wameweza kuja kuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na EFD kwa ujumla, na wameweza kunufaika kwa njia moja au nyingine, kutegemea kwamba watu wengine walikuwa waelewi kutofautisha kati ya hizi mashine, kwamba walikuwa wanategemea kwamba kila ukiwa na EFD mashine basi inabidi ukatwe asilimia 18 kama VAT. Sasa wakawa wamepata elimu kwamba VAT mpaka uwe uingie kwenye kiwango cha VAT mpaka unafikia kuanzia milioni 100 unapitia mikononi mwako au unauza kuanzia milioni 100 na kuendelea. Kwa hiyo watu wameweza kunufaika na watu wameweza kujitokeza vile vile kwa wingi kwa ajili ya kuja kupata huduma kwa kununua kwa keshi na wengine wakideposit nusu tayari kwa kuendelea kumalizia wiki labda ijayo au ndani ya wiki mbili tatu.
Nao wanufaika na elimu inayotolewa katika maadhimisho ya wiki ya mlipa kodi walikuwa na haya ya kusema.
Waangalie makadirio kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa, maana na yenyewe huwa inasumbua sana, kwa sababu mtu unaweza ukamkadiria makadirio yakawa uwezo nayo hakuna. Kwa hiyo lazima umwangalie mtu unayemkadiria kiasi hiki, je, anaweza kukilipa, ili kusiwe na ule mlolongo wa penalty, maana atashindwa kulipa, baadaye utampiga penalty. Ukishampiga penalty, matokeo yake ile biashara inaweza ikafa, kwa sababu atashindwa kuendeleza biashara yake.
Sisi tuko tayari kulipa kodi bila tatizo, lakini waangalie na sisi wanatutetea vipi wananchi wao, sababu sasa hivi hali ngumu, mzunguko wa pesa ni mdogo. Kwa hiyo kidogo tutapofanya kodi kidogo ya chini, hata sisi tunaweza tukapata maendeleo kupitia tija kwa wao. Lakini wanapofanya kodi kubwa, basi inakuwa tunawapa wao kodi, lakini sisi hamna kitu kinachoendelea, bado maisha yanazidi kutukaba.